Si ndugu zangu nyinyi, Baba wa Kivita na historia ya dunia, na wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ndani ya Baba wa Kivita, ndani ya Ukuu wa Mwafrika, ndani ya IBM Channel, ndani ya MBM Channel, ndani ya maeneo tofauti tofauti, ili kupata taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo, kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Basi niko kijijini huku, nipo kuzungumza na wazee, najaribu kufikiria kwamba je, niende huko duniani, huko nchini Mashariki ya Kati ambako Wahuthi wameanza kuchezea, wameanza kula kipigo cha mbwa koko. Mtakumbuka niliwahi kuzungumza siku moja mwanzoni kabisa, watu ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia ni mashahidi wangu mimi. Niliwahi kuambia wazi ya kwamba wanachokifanya Wahuthi cha kushambulia meli za kimataifa, meli zinazosafirisha mafuta, meli ambazo zinabeba biashara mbalimbali, meli za Israeli. Na kikubwa zaidi ambacho kinasikitisha ni kwamba Wahuthi sio tu kwamba wanashambulia meli za Israeli, hapana. Wahuthi pia wanashambulia meli kwa sasa hivi. Wahuthi wanashambulia meli zozote, meli yoyote ambayo itakatiza katika ukanda wa Bahari Nyekundu, wanashambulia mpaka sasa hivi. Na nikawaambia ndugu zangu ya kwamba wanachokifanya Wahuthi, ipo siku mtakuja kuwaonea huruma. Niliwaambia ndugu zangu, niliwaambia sio kwamba nawapenda Marekani, hapana. Sio kwamba sipendi kazi wanaofanya Wahuthi, hapana. Wahuthi wanafanya kazi kubwa sana Mashariki ya Kati, kumfundisha Myahudi adabu, kumfundisha Myahudi adabu. Wahuthi wanafanya kazi kubwa sana kumfundisha Myahudi adabu, kazi kubwa sana. Lakini niliwaambia kitendo ambacho Wahuthi wanakifanya Mashariki ya Kati, kuteka meli, kushambulia meli, kuteka watu, wanasababisha uchumi wa dunia kuyumba, wanasababisha mafuta kupanda, wanasababisha mpaka sisi huku wakina Mpoki Buya Kamina Mwandagasya tunateseka. Lakini pia vile Wahuthi hawa wa Yemeni, wazee wa kazi, wana kila sababu. Wahuthi wana kila sababu kama Wahuthi ya kufanya ama kuzuia meli za Israeli ama meli za Marekani, kwa sababu wa Marekani ndo wafadhili wakubwa wa vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Wa Marekani ndo wafadhili wakubwa wa mauaji yanayoendelea Mashariki ya Kati. Wa Marekani ndo wafadhili wakubwa wa kile ambacho kinafanyika pale Mashariki ya Kati. Niliwaambia kwamba Wahuthi wana kila sababu ya kufanya hivyo. So Myahudi huyu ukimchekea chekea hivi anakumaliza mazima. Na Wahuthi wameamua kuingia vitani, wameamua kujitoa kafara, ila kwa sababu ukanda ule meli zinazopita pale ni za makampuni makubwa, makampuni mbalimbali, makampuni yenye nguvu duniani, makampuni ambayo yanamiliki, yani makampuni yanayoendesha biashara ya mafuta duniani. Makampuni haya ndio wamelalamika kwamba Wahuthi wanafanya vitu ambavyo sivyo. Mwisho wa siku Marekani akaingilia kati. Juzi hapa imepigwa piga ni kupige. Juzi hapa piga ni kupige imefanyika Mashariki ya Kati katika Bahari Nyekundu. Wahuthi 30 wamekufa. Wahuthi 30 wamekufa. Lakini pia wameapa Wahuthi kwamba atakaye kanyaga, atakayeingia kwenye maeneo yale ni halali yao. Lakini pia vile Marekani ameshaunganisha mataifa zaidi ya 12 duniani, wameshaungana vita dhidi ya Wahuthi. Kwa kuna vita Israeli, kuna vita Israeli dhidi ya Gaza, kuna vita ndani ya Bahari Nyekundu kati ya Wahuthi na makampuni ya dunia, kati ya Wahuthi na Marekani viko vita pia. Mambo ni mukide mukide, mambo ni mukide mukide. Nimechoka kidogo ndugu zangu, najua nipo kijijini, kwa hiyo naamka naenda nalima lima kidogo, naamka napanda panda milima kidogo, naamka najaribu. Kwa hiyo unakuta mara nyingi nachoka pia kama ambavyo Israeli Amechoka kwenye vita sasa hivi. Israel amechoka, imefika hatua wanajeshi ambao waliingia mwanzoni kabisa wanarudishwa kupumzika. Ndio ujue vita havina macho, ndio ujue vita havina mwenyewe, ndio ujue vita si lele mama, ndio ujue vita sio vya baba yako, sio vya mama yako, vita visikie tu kwa jirani. Ndio ujue ya kwamba usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati wa amani, utapigwa kipigo cha mbwa koko. Sasa Wahuthi wameanza kuonja, wameanza kuonja ile joto la Wamarekani, lakini pia Wamarekani wameanza kuonja ile joto la Wahuthi. Lakini pia Iran amepeleka meli ya kivita Irani. Kwa mara ya kwanza Irani amepeleka meli ya kivita Bahari Nyekundu. Hapa ndipo wanakwambia Waswahili ya kwamba utajua au jui. Utajua au haujui, Waswahili wanakuambia hivyo. Sababu tayari Marekani anawashambulia Wahuthi. Yaani ni vita kati ya Wahuthi na Marekani, ni vita mpaka sasa. Wanamalizana wao kwa wao. Wahuthi wanataka Israeli iache kuishambulia Gaza. Wahuthi wanataka Israeli iache kushambulia watu wasiokuwa na hatia. Wahuthi wanataka Israeli iache uonevu na Marekani. Au ni Wahuthi wanataka. Lakini je, Wahuthi wanaweza wakasababisha Israeli ikaacha kushambulia Gaza? Je, Wahuthi wanaweza wakabadilisha mitazamo? Wahuthi wanaweza wakabadilisha mitazamo ya Wayahudi ili Wayahudi waache kuwa watu wasiokuwa na hatia? Je, Wahuthi wanaweza Wahuthi wakafanya wakaidhibiti kabisa Israeli? Mwisho wa siku ni kwamba Marekani ameingilia kati kwenda kuwasaidia Waisraeli, sababu Waisraeli peke yake, upande wa pili Israeli Hezbollah, ukija huku unakuta kuna Islamic Jihad, ukija huku unakuta kuna Hamas, ukija huku unakuta kuna Mujahidina, ukija huku unakuta kuna Wahuthi wenyewe, Wahuthi watata wenyewe wa Yemen hawa. Ni wabishi balaa, ni wabishi hujawahi kuona, ni wabishi vibaya mno Wahuthi. Sasa hivi Wahuthi wako vitani na Wamarekani. Wanasema Waswahili kwamba utajua ujui. Yani mambo mwendo ni kuchochora tu, watu bado wanachochora. Watu bado wanachochora. Wameamua kumalizana wao kwa wao kwa sababu wamekubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao. Wameona njia pekee ya wao kutatua changamoto zao ni vita. Kwa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati hapo hapo, mataifa mengine ya Mashariki ya Kati hapo hapo wameungana dhidi ya Wahuthi kuokoa biashara zao, kuokoa uchumi wa dunia, kulinda mafuta, kulinda biashara zao. Wameungana. Wafadhili wakubwa wa kikosi ambacho kimeungana kwa ajili ya kupambana na Wahuthi ni makampuni makubwa.
Fanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa, najuta. Likinda langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanikosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa.
Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana baba wa kivita na historia ya dunia na wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo Huko nitokako mimi basi ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna, na ukiangalia pia huko Ulaya Mashariki amani hiyo hakuna, na ukiangalia pia upande wa Kongo pia amani hiyo hakuna, na ukiangalia pia maeneo mengi Afrika Kati, Sudani amani hiyo hakuna, na maeneo mengine huko Taiwani amani hiyo hakuna, na maeneo mengine mengi duniani amani hiyo hakuna, kwa sababu binadamu anapenda vurugu. Binadamu anapenda vurugu. Binadamu anapenda vurugu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto, kwa sababu wameamua kumalizana, basi acha manyang'au waendelee kumalizana, acha manyang'au waendelee kumalizana. Basi kifupi ni hivyo tu ambavyo nimewaambia, kwa sababu tu binadamu anapenda vurugu. Na mpaka sasa kama nilivyowaambia jana, kama mnakumbuka, ya kwamba 70% mpaka sasa tangu vita vianze mpaka sasa tangu vita vianze Mashariki ya Kati, tunazungumzia kwamba 70% Gaza imechakazwa kwa 70%. Inasikitisha sana mpaka sasa 70% ya Gaza imechakazwa, kwa maana kwamba imebaki 30% tu, 30% tu ya Gaza ndo mpaka sasa hivi ndo ipo salama, lakini kwa 70% Gaza imepigwa ikapigika, imepigwa ikapondeka, imepigwa ikaharibika vibaya mpaka sasa. Kwa kweli ni mambo ambayo ya ajabu na ni mambo ambayo kwa kweli yanasikitisha. Ni mambo ya ajabu, lakini mambo ambayo yanasikitisha kwa sababu mpaka sasa ukiangalia jinsi mambo yanavyoenda, ni wazi kwamba mambo ni magumu, ni wazi kwamba hali ni tete, ni wazi kwamba wenzetu wanamalizana, ni wazi kwamba amani imeshindikana, ni wazi kwamba viongozi wakubwa wa dunia, viongozi wenye nguvu duniani wameshindwa kutafuta amani. Wameona njia pekee ya kutatua changamoto zao ni kupitia vita. Wameona bora wamalizane, bora wamalizane, bora wamalizane, bora wamalizane kabisa. Kwa hiyo hali ni ngumu. Hali ni ngumu. Na upande pia wa Urusi vile vile, upande wa Urusi pia vile vile, Vladimir Putin amezungumza ya kuzungumza. Amezungumza ya kuzungumza Vladimir Putin, lakini pia gharama kubwa ameingia Vladimir Putin, lakini pia hasara kubwa ameingia Vladimir Putin, lakini pia wanajeshi wake wengi wamepotea Vladimir Putin, mpaka imefikia hatua Urusi imeongeza idadi ya wanajeshi, mpaka imefikia hatua Vladimir Putin anataka wanawake wazae watoto 8 8. Anataka watoto wanawake.